Huwezi kuwa na kituo hiki ukasema unaenda kutoa huduma kwa ajili ya kuimarisha ufugaji. Mimi nasema kwamba kwa miezi yangu michache ambayo nimekuja Wizara ya Kilimo, eneo la kwanza ambalo tunaweza kubadilisha wizara ni sehemu ya mifugo, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku, hasa maeneo mawili ya ng'ombe pamoja na kuku. Sasa hatuwezi kuwa na kituo cha aina kama hii. Kwa tutazungumza wizara, katibu mkuu pamoja na mkurugenzi husika na naibu waziri, ambaye naibu waziri kiujumla ndo nimekasimu madaraka kwake kwenye eneo la mifugo. Kwa tutakaa tuone namna gani sasa ya kuimarisha sekta ya mifugo. Lakini kwa hivi tunavyokwenda, mi bado sijaridhika na sidhani kama nanyiwe mnaridhika, manake maeneo yote niliyo nimejaribu kupitia sasa hivi, maeneo ya mifugo yote yana changamoto. Maabara ya mifugo ina changamoto, eneo la yai lina changamoto, lakini vitendea kazi pia shida. Kila unapopita hili limekufa, hili limekufa, hili limekufa, lini litarudi haijulikani. Kwa kama hatukuwa na vifaa vya kisasa, ulimwengu utatuacha tu, na sisi tutaendelea kuwa hadithi kwamba kuna mifugo lakini kuna au ng'ombe 3,000 ambao tunakwenda kuwagawa ng'ombe 3,000 baada ya miaka 3 ni ng'ombe 9,000 hao. Sasa ng'ombe 9,000 ukiplus na walioko mtaani ambao tuliwakuta, lazima tuwe na vifaa vya kisasa, tuwe na wataalamu ambao tutawasomesha waweze kuhudumia wananchi, ili sasa na sisi ifike siku tuondokane na huu ukata wa maziwa, wanyama, eh? Lakini tufike pahala pia tuangalie namna gani pia tunakwenda kuwa na ng'ombe 10,000. Katika ng'ombe 10,000 watazaliwa madume, watachinjwa, yeah, tutazalisha ngozi. Tulikuwa na eneo letu hapa hapo bora, yote yamekufa. Sasa tusikubali na hili lilopo likafa. Sawa Bi Halima? Kwa hiyo andika taarifa yako yote, alafu tutakaa wizara tujadili, tuone namna gani tunaipeleka serikalini.